Mziki wangu situmii nguvu kama wa Nigeria tu, ni maneno ya Dogo Rema, ambapo msanii chipukizi wa Bongo Flava anajulikana kwa jina Dogo Rema anakumbusha watu kuwa yeye hatumii nguvu kwenye swala la kuimba, anaimba kama wa Nigeria tu. Hii ilishawahi kumkuta Diamond Platnumz kuhusu mziki wake na kuufananisha na wa Nigeria, ambapo Dogo Rema anadai kwamba mimi watu wanahisi kwamba situmii nguvu kama vile natania. Akadai kwamba mziki hauhitaji utumie nguvu sana, na ndio maana mimi naimba kama wa Nigeria, ndio maana situmii nguvu, naimba taratibu, na ndio maana unapokelewa vizuri zaidi. Ukiangalia wasanii wengi waliopo Tanzania, hata nje ya Tanzania, basi wengi wanatumia nguvu sana, yani nguvu inatumika kwenye kuimba, lakini na kila kitu anachokifanya. Mimi mziki wangu ni mwepesi tu, kila mmoja anaweza kaimba akiwa anafanya shughuli yoyote. Yani ni ukiangalia hata mziki wa Nigeria, basi wao wenyewe hawatumii nguvu, ni laini tu. Lakini maneno hayo wengi akawakumbusha kwamba hata Diamond Platnumz kuna kipindi ambacho walidaiwa kwamba mziki wake unafanana na ule wa Nigeria, yani waliufananisha zaidi na mziki wa Nigeria kutokana na vile staili yake ambayo ilikuwa na uimbaji, huku wengi wakidai kwamba huenda Dogo Rema anapita mle mle kwenye njia za Diamond Platnumz ambazo ziweze kumpitisha mara ya kwanza kwa kudai kwamba ana sample na kukopi miziki ya Nigeria, na baadaye ikasemekana kwamba Diamond anawapa promo wa Nigeria, lakini sasa ameshajipata anajitengenezea mziki wake na wa Nigeria ameshawatupa mbali kutokana na staili yake ya uimbaji. Na Dogo Rema anawakumbusha watu kwamba kweli kumbe mziki wake kama unafanana wa Nigeria, yani hatumii nguvu sana, basi kuna uwezekano akaja kuwa ndiye mbadala wa Diamond Platnumz kwa kuwa nyenendo ambazo anaenda nazo ni kama zile za Diamond Platnumz, kwamba yeye hataki kutumia nguvu sana kama wasanii wengine. Unaimba vitu ambavyo vinaeleweka, lakini unatengeneza mziki wako mzuri, mashairi makali na mziki wako unaenda. Dogo Rema ambaye kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu kutokana na ngoma kadhaa ambazo ameweza kuzitoa ambazo zimepokelewa vizuri zaidi.